Wachezaji wa Simba wanacheza kulingana na maelekezo ya Mangungu, kwa sababu Mangungu kawekwa na Yanga pale Simba.
Ndio maana wanakosa.
Mangungu hatujamchagua wana Simba, amewekwa na Yanga pale. Wana Simba ni muda wa kuamka. Hii Simba tutuangalia awamu hii tutamaliza makundi tukiwa tuna hata pointi. Yes.
Mtamaliza makundi.
Simba hii inamaliza makundi haina hata pointi. Itunze ikilipu nakwambia.
Simba Sports.
Octavian Simba nakwambia, Simba hii inamaliza makundi bila pointi.
Usitukane.
Kaka, sina nachokipata ndani ya Simba zaidi ya furaha. Sawa? Haiwezekani. Tuna moyo gani? Unakuja kila mechi unafungwa wewe. Benjamin Mkapa ina shida gani ndani ya Simba? Viongozi wa Simba wajitathmini. Kama wanataka kumtoa Mo, basi wataondoka wao, kwa sababu hatuoni wanachokifanya ndani ya Simba Sports.
Benjamin Mkapa ushakuwa mbaya tena.
Ishakuwa mbaya kwa sababu Simba mechi zote Benjamin Mkapa tumepoteza. Hatuna mechi ambayo tunapata matokeo. Sasa yote ya nini haya? Yote ya nini? Maana kwamba yale anayoyasema Ally Kamwe yupo sahihi. Anavyosema tuwape wachezaji wao wapo sahihi, kwa sababu ndani ya Simba kuna virusi. Yes. Hatuwezi kuwa na viongozi wabaya. Simba Sports viongozi hao hatufai hata kwa macho. Hata kocha aliyepo Selemani Matola atupishe, kaka yangu ondoka.
Shukrani.
Kwanza tunashukuru Mungu kwamba tumemaliza mwezi salama, lakini kwa mwenendo huu haiwezekani makocha wote wanabaki, wakocha wote wanafukuzwa, Matola anaendelea kubaki. Huyu Matola kwa ndivyo wanavyoipanga timu, watu wapange timu kama vile, kwa sababu ni uzembe wa hali ya juu, ni uzembe, yani ni kitu ambacho kinafanyika haiwezekani. Kwa nini Mangungu mpaka leo yupo pale anabakia anafanya nini? Na kwa nini Matola anafanya nini? Haya ni mambo gani? Tunafungwa kwa uzembe, kwa ujinga, mambo ya kipumbavu kabisa tunale. Haiwezekani, tuachieni timu yetu. Kama mmeshindwa kupangia timu vizuri na kama mnashindilizwa kupanga timu kikosi kikaeleweka, huu ni upumbavu. Watu wanapangwa vipi?
Kama viongozi ndio wako sawa, waseme tujue.
Watu wanaenda vipi? Haiwezekani, mambo kama haya yanaendaje? Sisi tuna utungu na timu yetu, sisi tuna utungu, tunatoka huko makwetu kuja hapa kuharibu hela zetu, lakini kwa sababu gani?
Uongozi uondoke. Sisi tunaumia mashabiki. Na kama Matola na mwenyewe aondoke, ana CV gani pale?
Tunapenda timu. Haya mambo wanayotufanyia sio mambo kabisa. Hivi uongozi gani unaleta mambo ya kijinga kama hii? Haiwezekani, ni upumbavu kabisa.
Lakini Matola ameshinda dhidi ya Mbeya City na mkashangilia.
Huu ni upumbavu. Haiwezekani hata kama Matola ameshinda.
Kocha aondoke.
Ni mambo gani anatufanyia? Hawezi kupanga timu. Watu wa maana pale kati tumezidiwa. Yeye analiona hili kama kati tumezidiwa. Kwa nini asifanye hesabu? Kwa nini asifanye hesabu? Analeta mambo ya kijinga. Haya ni mambo hayawezekani. Tunamtaka Matola atoke. Atoke Matola pamoja yeye na Mangungu. Hatuwataki kabisa kabisa. Watatuumiza kabisa. Tunaumia mioyo yetu, mioyo tunaumia. Tumejitoa, tunaacha makazi, tunaacha.
Kwa nini kila Habibu, hebu simama baba. Neno moja tu Habibu. Neno moja kwa kilichotokea Mzizima Dabi.
Yani unajua mimi nikisema tu niongee sana nitakuwa, lakini kiukweli kabisa kwamba klabu yetu jinsi ilivyocheza, yani unaona kabisa kwamba kuna tatizo. Yani tatizo linaanzia kuanzia mimi nasema kwenye benchi la ufundi mpaka kwa viongozi wetu wanaotia simu yeusha. Lakini si wengine sio wapenzi wa kuongea sana ujue. Ila kitu si wenyewe mpira tunauona kwamba hii michezo wanatuletea viongozi wetu. Mimi nakwambia ukweli tu kwamba hatuwezi kuongea sana kwa sababu tunaweza tukatukana tukaongea vitu ambavyo havina maana, lakini michezo wanatuletea sisi ni binadamu. Alafu hizi klabu za Simba ni klabu ambazo zinashikilia roho za watu ujue. Kama mna migogoro yenu pataneni huko, msitumie njia ya kufungwa kwa timu ili mradi nyinyi mpitishe vitu vyenu ujue. Kuna siku mimi tuambie kitu kimoja, sisi tunaongea hapa. Hao viongozi sisi tutamalizana nao. True story nakuelekeza. True story nakwambia. Kuna siku hapa hao viongozi watajua, mimi sinaongea kwenye mic, mimi naongea ukweli ujue. Kuna siku watajua kwamba sisi kwa nini tumemind. Tutamalizana hapa hapa uwanjani. Yaani kama mechi haitochezwa haitochezwa tu. Lakini unaweza kutuletea michezo kama hii. Hii sio mechi tuliochezewa sisi. Timu inachezaje kama vile?
Baridi sana. Leo Habibu huyo
10, 20 hakuonyesha kitu chochote.
Jesse Mkwala.
Je, huyu Kirusi, huyu Matola alishindwa kufanya hesabu? Alishindwa kufanya hesabu.
Nani? Kwa nini?
Kwa hiyo huyo Matola huyu ni Kirusi. Jamani wana Simba, hiyo ndio ukweli.
Ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Huyu ni Kirusi, aondoke Simba.
Aondoke, aondoke.
Matola hatumtaki. Leo haiwezekani kwamba tumebadilisha makocha wakuu karibu 9, yeye habaki pale.
Hatumtaki, hatumtaki. Karibu yupo. Kwa nini?
Anafanya Nini?
Aondoke.
Yes, kocha msaidizi.
Amefanya nini?
Amefanya nini?
Alichofanya yeye nini?
Katika Simba robo finali.
Na hao viongozi akina Mangungu nao waondoke.
Waondoke.
Mangungu anaifelisha Simba.
Hatuwataki.
Baadhi ya washabiki wa Simba ni wanafiki. Kwanza kile kikao kilicho mimi usionyeshe kwanza mimi.
Basi wote tuendelee na vile. Kwa hiyo hoja yako ni technical bench.
Technical bench yote ivunjwe. Yote ivunjwe mpaka yule anayebeba maji aondoke.
Hadi anabeba maji?
Yule anayebeba maji aondoke.
Sasa anabeba maji shida yake nini?
Hapana, hapana, hatuna technical bench, wote wanafiki.
Yale maji yana glucose.
Wote wanafiki.
Yale maji yana glucose.
Mwindi usemi Usemi kwamba Azam walikuwa bora ndio maana wamekufunga.
wote wanaihujumu Simba. Azam alikuwa hana ubora wote. Azam alikuwa hana ubora wote. Sisi Matola ndio katufelisha leo. Matola aondoke. Hakufanya hesabu za maana.
Matola
hajafanya hesabu za maana.
Umeona nina begi hapa? Umeona nina begi? Natakiwa kwenda Dodoma. Nimetoka na SGR saa 11 alfajiri. Sasa hivi natakiwa nirudi Dodoma, ABC iko pale na nisubiri. Hivi unategemea mimi nitafurahi? Mimi
Watu wanaumia, wanapoteza hela zao.
Mimi mwenyewe naumia. Mimi mwenyewe naumia brother.
Leo ni mnakaa mnaicheza Simba, mnaihujumu Simba.
Mheshimiwa, tuongee kama mpira. Sawa. Kweli timu ina perform kama ilivyokuwa ina perform toka mwanzo. Unamtoa Nabi Kamara, unamuingiza striker. Alafu unacheza bila jasho wa nje, unacheza na striker wawili mbele, kiungo unaivunja, mwenzako anafanya sabu, anamuingiza James Akamiko ambayo ukiangalia kwa mpira, kama ni mtu ambaye anajua mpira, James Akamiko ndo kaja kumaliza game ya leo. Kama makocha wanasoma mpira, wanasomea mpira kwenye shule ambazo hawawezi kuangalia mpira uwanjani ukiwa unachezwa. Kwa sababu kwenye
kwanza kasomea wapi Matola huyo? Huyu Matola kasomea wapi? Kaishia kusoma hapo hapo. Kaenda wapi? Yaani ana kitu gani Matola?
Kasoma.
Matola hatufai, aondoke.
Aondoke.
Yaani Matola aondoke, hatumtaki.
Kwenye swala la sabu, wakati Ibenge anaenda kumtoa Kanuti, anamuingiza James Akamiko, sawa, timu yake ilikuwa imezidiwa kutoka kwenye mstari wa katikati wa Simba kusogea kwenye mstari kwenda kwenye lango la Azam. Tulikuwa tumefanikiwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 60. Matola alipokuja kufanya sabu, unamtoa kiungo unamuingiza striker, maana yake unajiamini kwamba mechi umeimudu. Wakati huo unaruhusu mabeki wako wale kina Kapombe ambao pumzi yao sio nzuri wakapigiwa mipira ya kukimbizwa, wana uwezo wa kumudu.
Kwa hiyo mwarobaini Mwindi, mwarobaini ni nini? Mwarobaini.
Matola aondoke.
Aondoke.
Na viongozi wote wajiuzuru. Viongozi wote wajiuzuru.
Inawezekana.
Tunachotaka wana Simba hiyo sasa hivi.
Tuachie timu yetu.
Watu waachie timu yetu.
Basi sawa.
Yeah.
Kwanza tunashukuru Mungu kwamba tumemaliza mechi salama, lakini kwa mwenendo huu haiwezekani makocha wote wanabaki, wakocha wote wanafukuzwa, Matola anaendelea kubaki. Huyu Matola kwa ndivyo wanavyoipanga timu, watu wapange timu kama vile, kwa sababu ni uzembe wa hali ya juu, ni uzembe, yani ni kitu ambacho kinafanyika haiwezekani. Kwa nini Mangungu mpaka leo yupo pale anabakia anafanya nini? Na kwa nini Matola anafanya nini? Haya ni mambo gani? Tunafungwa kwa uzembe, kwa ujinga, mambo ya kipumbavu kabisa tunale. Haiwezekani, tuachieni timu yetu. Kama mmeshindwa kupangia timu vizuri na kama mnashindilizwa kupanga timu kikosi kikaeleweka, huu ni upumbavu. Watu wanapangwa vipi? Watu wanaenda vipi? Haiwezekani mambo kama haya yanaendaje? Sisi tuna utungu na timu yetu. Sisi tuna utungu. Tunatoka huko makwetu kuja hapa kuharibu hela zetu, lakini kwa sababu gani? Tunapenda timu. Haya mambo wanaotufanyia sio mambo kabisa. Hivi uongozi gani unaleta mambo ya kijinga kama hii? Haiwezekani, ni upumbavu kabisa.
Lakini Matola ameshinda dhidi ya Mbeya City na mkashangilia.
Haiwezekani, hata kama Matola ameshinda. Ni mambo gani anatufanyia? Hawezi kupanga timu. Watu wa maana pale kati tumezidiwa. Yeye analiona hili kama kati tumezidiwa. Kwa nini asifanye sabu? Kwa nini asifanye sabu? Analeta mambo ya kijinga. Haya ni mambo hayawezekani. Tunamtaka Matola atoke. Atoke Matola pamoja yeye na Mangungu. Hatuwataki kabisa kabisa. Watatuumiza kabisa. Tunaumia mioyo yetu, mioyo tunaumia. Tumejitoa, tunaacha makazi, tunaacha.